Si mwenyewe hata sijioni vizuri. Kidogo naye akija hapa ni kuchekana. Matoto.
Abe.
Lete kioo, mimi sijioni vizuri. Mjuni akija hapa akinikuta hivi sijajiangalia. Ni ntunsu vile kandi mbele.
Nakuja.
Afadhali bana. So, afu nani kwa? Yule mwanafunzi.
Mwanafunzi gani? Kuna kimwanafunzi kitu kizima kile. Nimeweka langu 200 ulionchangana itembele kaichukua. Mimi hata sijui kaenda wapi.
Kapitia umempa.
Kaiba.
Haya sawa. Ngoja mimi nani mjuni akija tunaondoka hapa. Kukuta lakini ameiba hiyo 200.
Naona ushajiandaa kabisa.
Vipi? Nishajiandaa.
Basi twende. Maana unaambiwa chelewa chelewa kuta mwana si wako. Tuwai mapema tujue.
Hamna haja bana, tuondoke zetu.
Vipi na mbona kuna kio?
Mke wangu
Nenda baka.
atakikuta hapo. Nimekiacha hapo. Tuenze tu.
Mbona peku tena? Kavae viatu bwana. Mbona changamka vibaya?
Sijavaa viatu.
Wewe vipi?
Shikamoo dada. Dada nakusalimia. Kwani kuna nini?
Eti shikamoo dada. Unanisalimia kwa lipi? Mwizi mkubwa wewe. He? Alokutuma uchukue 200 yangu nani? Na wakati unajua ile 200 naenda kununua tembele.
Si dada 200 tu jamani. Chukua na ninunua tu dukani.
200 ndogo. Ndogo mpaka naidharau. Ah, naomba 200 yangu sasa hivi.
Sasa dada, mimi sikujua, nimekutana na 200 pale mezani. Nikachukua, nikajua labda umeacha tu kama chenchi. Sasa dada mimi nimetumia.
Wewe.
Imebaki 100 hii hapa. Imebaki 100.
Ha? Kwa hiyo 100 itanisaidia nini? Na alokutuma uchukua 200 yangu bila ridhaa, na ushaanza tabia wizi wewe. Mimi jitu mingine sio hata inatokea wapi. Afu wewe ufanye uende kwenu wewe. Wewe usikute unajifanya hapa wewe ukuuna kumbukumbu, wewe kumbukumbu unazo wewe. Wewe kuna kitu umekuja kuchukua hapa. Kama sio mume wangu, basi unataka roho zetu wewe chizi wewe.
Imekuwa hayo tena jamani, kisa 200 tu.
Kisa 200 tu. Ni ndogo hiyo. Wewe unayo? Unayo? Ah, leta hela. Lete!
Kweli jamani, nisamehe.
Lete! Lete!
Hii hapa.
Pumbavu wewe. Okota hii hapa. Niokote haraka. Niokote, fanya haraka.
Hii hapa dada.
Ah, toka hapa, nitoke mbele. Chizi mkubwa wewe. Mia nimetumia ya babako kubabake.
Kwa sababu leo sijafanikiwa kwenda kazini, imebidi nichukue fursa hii nizungumze na ninyi wawili. Kwa sababu tokea nimemleta huyu mwanafunzi, mke wangu hauko sawa kabisa. Sasa nashindwa kuelewa ni wivu Au ni roho mbaya ambayo unaendelea kujifunza?
Roho mbaya.
Mke wangu, sisi ni binadamu. Na kama ni binadamu inatakiwa tuwe na roho ya huruma.
Mimi nakachukia.
Kimya. Nataka sasa wewe unishauri tufanyaje?
Sikia nikwambie mume wangu. Unajua siku zote macho ya mwelevu huwa huona mbali. Ila darubini ya mpumbavu ndio huona karibu. Mimi hilo nililiona. Huyu mtoto sio mtu mzuri. Fanya mpango atafutie ndugu zake. Mimi hapa sitaki kumuona kabisa hapa kwangu.
Sasa jamani.
Karibu bwana Mjuni.
Mara moja.
Sasa sikiliza mke wangu. Acha chokochoko. Ingia ndani. Mwanafunzi simama. Ingia ndani. Bwana Mjuni, bora umekuja. Unajua haya mambo yanazidi kuwaka moto. Na sijui nifanyeje yani. Yaani unanishauri vipi mimi nifanye nini sasa? Kwa sababu huyu mwanafunzi ndio hivyo, tumeshindwa kupata ndugu zake. Hatujui shule gani anasomea. Alafu kitu kingine kinachoniumiza zaidi, wife. Wife ana mind kichizi yani.
Unajua nini? Haya mambo yanavyoenda hata mimi mwenyewe siyaelewi. Naona kama naenda kona kona hivi, mambo yanakuwa mengi. Unaonaje washirikishe wazee?
Kivipi wazee?
Unajua wazee kuwashirikisha hawatakuwa na wazo moja. Watakupa wazo hili, wazo hili na wazo hili. Ili mradi maisha yako yakae sawa. Washirikishe wazee.
Aha. Mimi nina mama tu. Mzee hayupo kama nilivyokuambia.
Huyo huyo. Kwani ni kijana au ni mtoto? Mshirikishe. Anza kukupa mawazo mazuri wewe mwenyewe ukapenda. Kwa yes, kumbe nikifanya hivi itakuwa sawa.
Nashukuru sana kwa ushauri. Itabidi niende kwa mama. Bahati nzuri anapatikana hapa hapa mjini. Nauli ni hasira tu. Au nanunua mua shilingi 200, naenda natafuna mpaka kwa mama. Asubuhi naenda kwa mama.
Ufanye uende. Maana wanasema chelewa chelewa utakuta mwana si wako.
Asante sana.
Wazungu wanasema next time I go around in interview.
Sikiliza wewe mwanafunzi nikwambie. Nina moyo wa huruma, lakini sitaki huruma zangu ziniponze. Yule ni mwanamke wangu. Nilikukuta ukiwa na matatizo, lakini hueleweki. Mimi nilikusaidia kama binadamu mwenzangu, lakini wewe una tageti zako. Haya mambo ya vitabu yanaingilianaje hapo na msaada wangu wewe? Kama kuna kitu kimekuleta kwangu, niweke wazi, niambie, nikusaidie, naanzia wapi, naanzia wapi. So unaniambia nipe kitabu niondoke. Kitabu gani? Ulinikabidhi kitabu? Nataka uniambie ukweli. Nani kakutuma na kakutuma nini na kwa nini? Ukiniambia hayo, nitakuwa tayari kukusaidia hali ya kuwa ukweli wote naujua. Tumeelewana?
Unajua nini Baba John?
Zujat.
Gendaneza.
Huko unakokwenda, ukisikia unaitwa Zujat, jua nakuita mimi. Na ukisikia unaitwa Zuena, jua nakuita wanadamu. Kwa hiyo naomba ulizingatie hilo.
Sawa Gendaniza.
Nadhani mkumbuka vizuri. Sasa sikia nikwambie. Kilichokuleta hapa kwa Baba Joan, tunataka begi lenye kitabu cheusi na si vinginevyo. Naona yuko anakutisha, halafu wewe unaonekana kutetemeka. Mjibu hivi: kilichonileta ni kitabu. Ukitaka usalama wako nipe kitabu niondoke, na usitetemeshwe na maneno yake. Tumeelewana? Mimi naenda. Mama.
Wao mwanangu. Karibu mwanangu, umekuja. Karibu mwanangu, karibu sana. Karibu sana.
Nimekuja mama. Siingia hata ndani, acha nikae. Mama, leo sijaja kama siku zote. Nimekuja kwako na matatizo mama yangu.
Ehe. Karibu mwanangu. Niambie.
Juzi asubuhi nilikuwa naelekea kazini kama kawaida kukata umeme. Nilipofika njiani, kuna mwanafunzi nilimkuta kalala katikati ya barabara na alikuwa bado anapumua. Mimi kama mwanadamu nikachukua jukumu la kumsaidia, lakini tokea nimemsaidia ananiambia hakumbuki chochote kuhusiana na maisha yake. Hamkumbuki mama yake, hamkumbuki baba yake, hakumbuki anaishi wapi, na hakumbuki hata ni shule gani ambayo yeye anasomea. Nimejaribu kutafuta msaada kuhusu yeye, nimeshindwa. Tumezunguka sana na rafiki yangu ili tujue yeye ni nani, anasomea wapi na wazazi wake ni kina nani. Lakini mama, cha kushangaza, jana jioni ameniambia kwamba anahitaji begi lenye kitabu cheusi na anadai kwamba mimi ndo ninavyo vyote hivi. Nashindwa kujua nini nifanye ili yule mtoto atoke pale nyumbani, kwa sababu hata mke wangu hatuelewani naye kwa sababu ya yule mwanafunzi nilidiriki kumsaidia. Mama, nishauri nafanyaje?
Mke wangu,
Abe mume wangu.
samahani kwa taarifa nitakayokupa. Hii dunia haiko salama na mimi siko salama kabisa. Muda wowote nitakufa. Sasa basi, nina uhakika huyo mtoto alikuwa tumboni ni wa kiume, na hao wanaotaka kuniua dhamira yao kubwa ni kupoteza ufalme wangu na kizazi changu, na mimi sitokubali. Huu mfuko unauona ni muhimu sana kwa mtoto ambaye atakayezaliwa. Hao majini wanautaka huu mfuko, ndani kuna kitabu cheusi. Tafadhali, narudia tena, ndani kuna kitabu cheusi. Hii ni hazina kubwa ya kulinda ufalme wetu. Wakikipata majini kitabu hicho, wanadamu wote hamtokuwa salama. Na kukabidhi mtoto atakayezaliwa wa kiume, umpe mfuko huu baada ya kutimiza miaka 18 na kuendelea. Usifanye vinginevyo. Shika mfuko, utunze na umkabidhi mwanangu.
Sawa mume wangu, nitafanya hivyo.
Kwa Kwaheri mke wangu, mimi nakufa.
Jamani, mume wangu umekufa, umeniachia mtoto. Mtoto huyu nitalea peke yangu, nitaweza kweli? Nilisubiri mtoto kwa muda mrefu, lakini ukanipa matumaini ya kwamba nitazaa mtoto kwako, na kweli mtoto nimepata, mtoto wa kiume. Leo unakufa unaniacha peke yangu, mume wangu. Nitaweza kweli kulea mtoto huyu? Ni kweli aibu imenitoka kwa wanadamu wenzangu, sikujali hata kama wewe ni jini mume wangu. Nachoshukuru tu mimi nilikuwa nahitaji mtoto, sasa nimempata. Wewe unamwacha peke yake, nitaweza kweli kumlea peke yangu? Basi sina jinsi, kwa sababu muda wa kuishi wewe umekwisha, sina namna. Basi mume wangu nenda, sina njia nyingine.
Mama.
Mwanangu,
Mama.
hizo ni changamoto tu za maisha. Huyu mtoto hana uhusiano wowote na mambo ya kishirikina. Wewe kama umemsaidia, wewe msaidie tu, na ikiwezekana kuwapata wazazi wake, mpeleke kwa wazazi wake. Lau kama haiwezekani, tutaona namna gani tufanye. Acha kuwazawaza kwa habari ya hayo mambo.
Sawa mama, acha mimi niende nikawajibike.
Sawa mwanangu, we nenda, usiwe na wasiwasi na hayo mambo, kafanye tu kazi zako.
Asante mama.
Nisamehe mume wangu, nimeshindwa kumwambia ukweli kijana wako, maana naogopa nitampoteza kama nilivyokupoteza wewe. Maana lile begi ninalo bado nimelitunza, liko ndani, lakini sintampa. Naomba unisamehe tu mume wangu. Na kama huyu mwanafunzi anayemsaidia ni miongoni mwa hayo majini, msaidie tu mume wangu kijana wako, maana naogopa kumpoteza. Mimi hili begi sitampa kabisa mume wangu. Wewe ona namna gani utamsaidia tu kijana wako, mtoto wangu wa pekee. Naogopa kumpoteza mume wangu.
Mimi nafurahi, tena nafurahi sana kwa kuwa umenipokea. Sina budi kukueleza ukweli wa maisha yangu. Mimi ni jini, lakini sina madhara kwa binadamu, na hasa kwa mtu ninayempenda naye ananipenda. Nimefahamu wewe unanipenda, na ndio maana nikakupenda. Jivunie, furahia kuwa na mimi. Nitakusaidia kila panapokuwa na kwako kuna tatizo, na usisite kuniambia chochote unachokihitaji. Una lolote la kuniambia? Una lolote la kuniomba? Nipo tayari kwa ajili yako.
Cha kukuambia ninacho mume wangu. Mimi niseme tu kwamba nimekupokea mume wangu kwenye maisha yangu, japo umesema wewe ni jini, na kwa kuwa umeniahidi kwamba nitakuwa salama kwenye maisha yako, hilo kwangu mimi sio tatizo. Kwa Kwa sababu nimeshahangaika sana, nimeolewa na wanaume zaidi ya watano na sijabahatika kupata mtoto. Kwa kuwa umeniahidi nitapata mtoto, mimi niko tayari kuishi na wewe.
Sikiliza Maifa, nikwambie, sikudhani kama nitakutana na binadamu wa ajabu kama wewe, ambaye unaishi kama binadamu hali ya kuwa ni jini. Na kwa sababu umesema una uwezo wa kunisaidia, mimi nitashukuru sana. Na mimi kilichotokea, nilijitahidi kutoa msaada kwa huyo mwanafunzi. Baada ya kutoa msaada, wiki sasa imekatika, amegoma kutoka nyumbani na ananiambia anataka kitabu. Lakini kwa kuwa umesema kwamba huyo ni kama ndugu yako na jinsi ya kumziwia inawezekana, mimi nashukuru. Twende mpaka nyumbani, kwa sababu nimeshamwambia mama, nimeshamwambia mke wangu, na pia nimeshamwambia rafiki yangu, wote tutawakuta pale. Utafanya jambo lako, kama itafaa huyo mwanafunzi akatoweka kabisa, mimi nitakushukuru sana.
Usiwe na shaka. Kwanza pole sana. Lakini pia labda nikwambie, yule mimi ni ndugu yangu na nitakusaidia kumuondoa pale, kwa sababu jinsi ya kumfanya asionekane tena duniani mimi ninaijua. Kwa cha msingi ni mimi na wewe kuondoka hapa, twende nyumbani tukajue tunaenda kufanya nini.
Tunachelewa. Twende sasa hivi. Mama ameshafika nyumbani, mke wangu yupo, rafiki yangu yupo. Twende tu sasa hivi. Ndugu zangu, mama, mke wangu, kama nilivyowaambia, nilishirikiana na rafiki yangu hapa katika kutembea tembea, ndipo nilipokutana na huyu, nikaja nikawapa taarifa zake, na alichoniambia kwamba ndio hicho anachotaka kukifanya sasa hivi. Huyu ndio yule niliyowaambia kwamba ana uwezo wa kumpoteza huyo mwanafunzi akarudi alikotoka na asirudi tena kutusumbua, kwa sababu uzoefu huo anao. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi jamani, inatakiwa tumwachie afanye mambo yake.
Inawezekana kweli?
Mama, mwache tu afanye kazi yake. Maana ule mwanafunzi nimekachoka, kasije kakanibia bibi wangu. Fanya kazi yako ndugu.
Acha tuone.
Sawa. Mwite sasa.
We mwanafunzi mnako? Ah, kuja hapa.
Dada, fanya kazi yako.